Yerusalemu wamekapanga vita, wameshamfukuza kutaka kumuua, wamemkosa. Yesu akaambia wanafunzi wake, twendeni Bethania, maana ndugu yetu Lazaro amelala. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mmoja wanafunzi wake akamwambia hivi, Bwana mzee, walitaka kukupiga kule tena, unaona tena wakakuue. Akasema hapana, kuna siku masaa 12 ya mchana na masaa mengine 12 ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nahisi huyu jamaa pia alijua, nahisi kabisa alijua kabisa yako masaa ya usiku. Kama Yesu alienda usiku, kwa nini mimi nishindwe kwenda usiku? Bwana Yesu asifiwe. Nikodemo alikuwa na kiu ya ajabu ya kumtaka kumjua Yesu. Laiti mkazi wa Sahara ungekuwa na kiu na wewe ya ajabu ya kutaka kujua siri iliyo ndani ya jina la Yesu, usingebaki kama ulivyokuwa. Haleluya, haleluya. Na ile kiu ya Nikodemo ilimsaidia kumtoa kwenye vifungo vya Ibilisi na kumwingiza kwenye utawala wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akakufanikiwa, akaenda kukutana na Yesu uso kwa uso. Nikodemo ameenda kukutana na Yesu uso kwa uso. Sikia nikuambie, hakuna aliyekuja kwa Yesu akatoka kapa. Hakuna aliyemsogea Yesu, ndugu zangu, akatoka kama alivyokuwa hata siku moja. Hakuna hata mmoja aliyekuja kwenye muhadhara wa Yesu akatoka kama alivyokuwa. Hapana. Walikuja na njaa, Yesu akawalisha mikate mitano na samaki wawili. Walikuja watu kwenye harusi ya Kana, hakuna msosi kabisa. Yesu akasema lete hapo niwathibitishie hawa wajue kama ni Simba wa Yuda. Akasema kajazeni mabalasi. Sikia nikwambie, mabalasi yalikuwa yanakaa maji machafu ya kunawia mikono nje, vumbi, kama hujui basi. Yalikuwa sio mapipa ya maji ya kunywa, yalikuwa ni mabalasi, ni mapipa ya maji ya kusafishia watu kunawia nje. Yesu akasema hakuna neno, hata kama ni machafu, mimi ni mwanaume wanaume, naweza kugeuza maji machafu yakawa masafi. Haleluya, haleluya! Huyo ndiye Yesu namsema, anaweza kuyageuza maisha yako ya dhambi yakawa salama, anaweza kuondoa ugonjwa ukawa na afya njema. Akawaambia mpelekeni mkuu wa meza maji. Akapelekewa mkuu wa meza kuonja, anashangaa ni divai iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Paka akamshangaa Yesu, akamwambia bwana mkubwa, tumezoea sisi tukinywa divai iliyo njema, inapokuja ile ya pili inakuja ambayo si njema. Yesu akasema hapana, wema wangu unadumu hata milele, mtakunywa iliyo njema maisha yako yote. Hata ukimpata Yesu utakula vitu vyema siku zako zote, hakuna kuteseka tena. Hatakuweza wachawi, hatakuweza waganga, haitakuweza kuzimu, hatakuweza hata wajipange namna gani, hatakuweza, maana Simba wa Yuda Yesu Kristo Mnazareti yuko juu yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu akiwa katikati yetu, ndugu zangu, hakuna mchawi wala mwanga anaweza kuyatesa maisha yako. Ni afadhali uamue kumpa Yesu maisha yako jioni ya leo, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikodemo akutana na Yesu uso kwa uso. Hebu fikiria uso kwa uso ilikuwaje? Nampenda sana Bwana Yesu, anajua kusoma kabla hujasema. Jamani, haleluya. Yesu alishajua Nikodemo ana kiu ya ajabu kabisa. Akaanza Nikodemo akasema, Mwalimu, nimekuja na swali langu moja. Najua kabisa hakuna awezaye kuyafanya haya unayoyafanya isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Haleluya, haleluya. Nikodemo akamwambia hakuna awezaye kuyatenda haya kama Mungu hayuko juu yake. Yesu akamwambia sawa, haujakosea. Ndio maana Yesu hakuwa na swali, akaenda moja kwa moja akasema, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Kwa sababu alijua shida ya Nikodemo sio kuona. Shida ya Nikodemo bado alikuwa hajazaliwa, hajatolewa mikononi mwa shetani na kuwa kwa Yesu. Bado alikuwa dhambi inamtesa. Akajua dawa ya huyu si kitu kingine, ni kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe shida zitakutesa kwa sababu hujazaliwa mara ya pili. Mpe Yesu maisha yako.
Akuzae tena mara ya pili. Bwana asifiwe. Hata sisi tulikuwa kama wewe, lakini Yesu alipotuzaa mara ya pili, shetani mwenyewe akaisha mikono akasema bye bye. Haleluya jamani, haleluya. Magonjwa yakija yanapita tu, baadaye anasema bye bye, tunaenda zetu, kwa sababu ya Kristo aliye ndani yetu.